أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Sawa.
Umeshafungua fungua tena.
Bado nahangaikia kufungua kale kananii kamafuta kanasumbua.
Kani?
Kaloki kapo wapi kwenye no?
Kwa eneo kapo kwa hapa. Maeneo haya.
Pale kwenye nani handbrake kwa chini.
Si ndivyo?
Pale ka tenki.
Eh.
Katenki ya mafuta.
Tenki ya mafuta.
Au si ndio hapo hapo? Ni ama hiyo hayo hayo. Kamuoneshe. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hijratul muslimina ila al-Madina, sivyo? Hijratul muslimina ila al-Madinati, kuhama kwa Waislamu kuelekea katika mji wa Madina. Walamma rajaa al-ansar, zama waliporejea Ansar ila al-Madina, katika mji wa Madina, dhahara bainahum al-Islam, ulidhihirika baina yao Uislam akthara min almarrati alula, zaidi ya mara ya kwanza. Amma Rasulullah sallam, ama Mtume sallam wa ashabuhu, na sahaba zake, fazdada alaihim, iliongezeka juu yao kukerwa, adha na maudhi almushrikina wa washirikina, lima samiu, kwa kule kusikia kwao au kwa sababu ya kusikia kwao, annahu, ya kwamba Mtume sallama halafa, amekula kiapo cha kutendewa wema, qauman alaihim, sawa, na watu dhidi yao, sawa. Fa amara alayhi salatu wasalam jamia almuslimina bilhijrati ila almadina, Mtume akaamrisha jamii ya Waislamu wote wahamie wapi? Madina. Fasaru, wakawa yatasalaluna, wanachomoka, khifiyatan, kwa siri, khifiyata Quraishi, kwa siri kwa ajili ya Makuraishi, khifiyata Quraishi, kwa siri ili naam, khifata Quraishi, kwa kuhofia Makuraishi, antamnaahum, wasije wakawazuia, antamnaahum, wasije wakawazuia, kwa khifata Quraishi, kwa kuhofia Makuraishi. Kwa walikuwa wanachomoka usiku usiku kwa kujificha jificha. Wa awwalu man kharaja, wa kwanza kutoka Abu Salama al-Makhzumi, zauju ambao ni mume Umu Salama, wa mau zaujuhu, pamoja na mkewe. Wakana qaumaa, ilikuwa watu wake, manauha min, wamemzuia wasitoke na mkewe. Sawa bwana. Watu wa nani? Watu wa mke wa Abu Salama. Umu Salama alikuwa amezuiliwa na watu wake asitoke na mmewe, walakinnahum atlaquha, lakini wao walibidi wamwachie huyo mama. Baada yake, fahaliqat bihi, akakutana na mume wake, wakakutana naye. Watatabaa almuhajiruna, wakafuatana muhajirina firaran, yani wakawa wanaenda kwa wingi sasa, kufuatana kwa hawa na wanaenda hawa, watataba kwa wanaenda kufuatana sasa muhajiruna firaran bidinihim, kwa kukimbia kwa ajili ya dini yao, liyatamakanu, ili wapate uwezo na nafasi na nguvu, min ibadatillahi, katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Alladhi mtazaja Hubbuhu bilahmihim wa damihim, sawa, ambako kumechanganyikana mapenzi ya kupenda ibada hiyo ya kumwabudu Allah na damu zao na nyama zao, bilahmihim wa damihim, yale mapenzi ya kupenda ibada imechanganyikana katika nyama zao na damu zao. Kuna mtu akikosa kuswali anaumwa, akakosa kufanya jambo la kheri, siku hiyo imempita hajafanya lolote, anahisi tabu. Hata saru, paka wakawa masahaba, la ya'baun, hawaoni tabu, hawaoni mzigo, hawaoni uzito, bimufarakati autanihim, kwa kule kutengana na miji yao, walibtiadi, na kuwa mbali, an abaihim, na baba zao, wa abnaihim, na baba zao, maadamu fi dhalika midhali, katika hilo wanalolifanya, ridha Allah wa rasulihi, kuna ridha ya kumridhia Mungu na ridha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio hivyo. Walam yabqa bi Makkah, hakubakia Maka, minhum, miongoni mwao, ila Abu Bakar wa Ali wa Suhaib wa Zaid ibn Haritha wa qalilun, na wale wachache mno, min almustadhafina, katika wale wanyonge, alladhina, ambao lam tumakkinuhum haluhum, haziwawezekani kuwapa nafasi hali zao, min alhijra, kuhama. Waqad arada Abu Bakar alhijratu, Abu Bakar alikuwa anakusudia kutoka na yeye kuhama. Faqala lahu alayhi salatu, Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallam, ala rislik, ala rislik, usifanyize haraka, tulia kidogo. Ndio maana yake, usifanyize haraka, tulia kidogo. Ala rislika, usifanyize haraka, tulia kidogo. Fa inni arju, mimi nataraji, an yuudhana li, na mimi nitapewa ruksa ya kuhama. Faqala Abubakar, Abubakar akasema, wa hal tarju dhalika bi abi ant, je, unataraji katika jambo hilo litakuwa lina, yani linakupa, yani litatupa yani msaada labda kutuokoa. Ndio takdiri ya maneno hayo, sawa. Yani unataraji hilo litatukomboa au litakukomboa, sawa bana. Mtume yani Abubakar ilikuwa ni swali hilo, wa hal tarju dhalika bi abi ant, yani je, natarajia, yani hilo wataraji Mtume litakuokoa, litakukomboa na shari za watu. Bi abi anta, yani niko tayari kumtoa baba yangu kwa ajili yako wewe. Ni maneno. Qala naam, akasema ndiyo. Fahabasa Abubakar nafsahu, akazuia Abubakar nafsi yake, ala rasulillah, sawa, kwa ajili ya Mtume. Ala rasulillah hapo ni kwa ajili ya Mtume, sawa eh? Liyashabuhu, liyashabahu, kwa hivyo liyashabahu, ili asuhubiane naye, liyashabahu, ili asuhubiane naye. Wa alafa rahalataini, rahalataini, akaanza kuwalisha majani wanyama wawili kwa matayarisho. Kanata indahu, wanyama wawili walikuwa kwake. Waraka samru, majani ya mgunga. Mgunga si mnaujua? Shinyanga migunga mingi kweli. Samru, waraka samru, majani ya mgunga. Migunga si tunayo sisi mingi sana. Istidada lidhalik, kwa ajili ya kufanya matayarisho wa hiyo safari. Hapa katika kitu ambacho tunaweza kujifunza pia, Tunaona Mtume alitoa amri maswahaba wenyewe waanze kufanya, wamebaki na wachache hapa, lakini wote huruma hiyo kwa watu wake. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufu, aliwatanguliza. Lakini hapa likitokea varangati, viongozi wanajificha Ulaya, mtabaki nyinyi, mtajua mtaenda wapi. Hii ndio tofauti ya mtume na watu we. Yaani itokee varangati afu kiongozi akaya thubutu. Ikiwa kutibiwa watu wanaenda zao kutibiwa Ulaya na hospitali wanajenga wao katika hizi nchi. Sawa bwana. Ndio. Vipi? Sema twende zetu. Darun Nadwa, jumba la mikutano. Daru Nadwa, jumba la mikutano. Amma Quraish, ama Makuraish, fakanu, basi walikuwa kaannahum, kana kwamba wao usibu, wamepatwa bimasi shaitani, na uchizi wa shetani, yani shetani kama amewatia uchizi. Hinama, pale ambapo taraka masami'ahum, ikiwa utasema masami'ahum sawa, na zilizopigwa, yani zile masikio yao yalipopigwa na zile habari, mubayatul ansari, ya kufanya bai ya manswari lahu, kwa kumtetea mtume, sawa, ala dhaudi anhu, juu ya kumtetea hata almautu, mpaka kufa. Masikio yako yakawa yamepigwa, sawa. Lakini kama utasema hinama, sawa, taraka, sawa, masami'uhum, masami'ahum, unaweza kujalia kwamba masami'ahum au masami'uhum, aini ukaweka dhammu au ukaiwekea nini fatha. Ikiwa sasa masami'ahum wa fatha itakuwa nini? Yalipopigwa masikio yao kwa zile taarifa walizozipata za baya. Ikiwa masami'uhum, pindi waliposikia masikio yao, kwa maana taraka masami'uhum, yaliposikia masikio yao. Masami'ahum, kwa kuna tofauti ya masami'ahum na masami'uhum. Mambo ya nahau na nini hapa, anasema kutokana na ibara zimevyokuja, geuza. Fashtama ruasauhum, wakakusanyika viongozi wao, sawa bana, ruasauhum, wakubwa wao, waqadatuhum, na viongozi vyao wao, fi dari nadwa, katika jumba la mikutano. Wa hiya daru Qusay bin Kilabi, nayo ni jumba ya Qusay bin Kilabi, allati kanat Quraishun, ambao walikuwa Makuraish, la taqdi amran illa fiha, hawapitishi jambo ila ndani ya jumba hilo. Yatashawaruna, wanashauriana, ma yasnauna fi amri rasulillah, wafanye nini katika jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina khafuhu, pindi walipokuwa wanaanza kumhofu sasa, huyu bwana. Faqala qailu minhum, akasema msemaji miongoni mwao, nukhrijuhu, tumtoe, min ardhina, katika ardhi yetu, kai nastariha minhu, ili tustarehe naye, kwa maana kwamba ili akishatoka si tustarehe, tutakuwa tumepumzika naye. Farufidha hadha rai, rai ikakataliwa. Liannahum qalu, kwani walisema katika kuiradi rai hiyo.
Ile herufi.
Farufidha, ikakataliwa. So farafadha, ikisema farafadha alikataa, farufidha ikakataliwa. So, hadha rai ikapingwa vikali rai, liannahum qalu, kwani wao wamesema, walisema idha kharaja ijtamat haulahu jumuu, atapotoka watamkusanyikia yeye pembezoni mwake, pembezoni kwake makundi, lima yaraunahu, kwa wale, lima yaraunahu, kwa yale wanayoyaona kwake, min halawati mantiqihi, kutokana na ule utamu wa matamshi yake, wa udhubati lafdhi, na uzuri na utamu wa lafdhi zake. Sawa bwana, kwa halawa na udhuba na adhbu yote. Waqala akhar, akasema mwingine, nuthiquhu, tumfunge kamba na pingu, wanahbisuhu, tumfunge jela, hata yudrikahu, sawa, hata yudrikuhu au hata yudrikahu, nasemaje? Kuna hata hapo, tusemeje? Itakuwa hata yudrikahu, sawa eh? Paka yampate au yamkute ma adraka shuaraa, yale yaliyowapata washairi kablahu, kabla yake, min almauti, ya kufa. Farufidha hadha rayu kasabiqihi, na hii rai ikakataliwa. Ndio mnakumbuka ile wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyukhrijuka au yuthbituka au yaktuluka, si ametaja mambo matatu. Liannahum qalu, kwani wao walisema, innal khabara, hakika ya habari, la yalbathu, haitochelewa, an yablugha ansarahu, kumfikia wasaidizi wake, watetezi wake, taarifa itafika haraka. Wa nahnu, na sisi, adra nnasi, ni wajuzi zaidi ya watu, tunawajua vizuri wale watu, miman dakhala fi dinihi, katika walioingia katika dini yake Muhammad, haithu yufaddilunahu, namna wanapomfadhilisha mtume, alal abai, kuliko baba zao, wa alal abnai wal abnai, sasa na kuliko mababa watoto zao. Fa idha sami'u dhalik, wataposikia taarifa hiyo, jau litakhlisihi, watakuja litakhlisihi, kwa ajili ya fanyeje, ya kumwokoa. Warubama jara hadha, na huenda likapelekea jambo hili min alharbi, katika vita, min alharbi alaina, katika kupambana wao wakapambana na sisi, ma nahnu fi ghina anhu, na sisi hatuna haja ya vita, hatuna haja ya kupigana vita. Sasa katika kile kikao alikuwa yupo sheitani, waqala lahum taghiyatuhum, akasema muovu wao Ibilisi, bal naktuluhu, bali tumuue, walinamna bani abihi, na ili tuwazuie watoto wa baba yake, sawa, ndugu wa baba yake yani, minal akhdhi bithari, kuto kuchukua kisasi, sawa. Tutafanya nini? Na akhudhu min kulli qabilatin shaba, kati ya kila kabila sisi tutachukua kijana jalda, imara, mwenye nguvu. Yajtamiuna amama darihi, waende wakakusanyike mbele ya nyumba yake. Fa idha kharaja, atapotoka tu, darabuhu, watampiga darbatan, kipigo, rajulin wahid, cha mtu mmoja, yani kama ni rungu yashuke kwa hapa, fayaftarqa damahu, damu yake itatapakaa fil qabaili, katika makabila yote. Fala yaqdiru banu Abdi Manaf, hawatoweza sawa koo ya watoto Abdi Manaf ala harbi Quraishi kullihim, kuwapiga na kupambana na Makuraishi wote. Bali yardauna bidia, bali watatosheka kwa kupata dia tu, basi tutatoa dia. Fa aqarru hadha rai, rai ikawa imepitishwa. Fa aqarru hadha rai, sasa jamani, sasa sawa sawa. Hadha makruhum, na hivi ndio vitimbi vyao. Kuna tofauti ya makru na kaidi, tulishasema eh? Makru ni kitu kingine na kaidi ni tofauti. Makru ni njama zinazopangwa usiku kwa siri. Kaidi ni vitimbi vya wazi wazi ambavyo mtu akufanyia vitimbi unaviona.
Walakin iradata Allahi, lakini irada ya Mwenyezi Mungu fauka kuli irada, utashi wa Mola upo juu, umezidia kila ya utashi. Wayamkuruna, sawa, wanafanya vitimbi, sawa, wayamkuru Allah, sasa na Mwenyezi Mungu anavifelisha vitimbi vyao. Hizi aya kidogo lazima zitafsiriwe hivyo, eh? Sio na Mungu anafanya vi Wallahu, na Mwenyezi Mungu khairul makirin, ni mbora wa kuwalipa wanaofanya vitimbi, kuvigeuza juu chini, chini juu. Sio sema na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kufanya tutakupiga hukumu ya murtad, fanya mchezo. Sawa bwana. Fa'alama nabiyahu, Allah subhanahu wa ta'ala akamfahamisha mtume wake bima dabbarahu al-a'da'u fi sirrihim, kwa yale waliopanga mipango maadui zake katika siri zao. Mungu akashusha aya, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latifu. Aya hii ukiisoma mara 3013, 3313, ukapiga uradi huu alafu ukamwambia Mwenyezi Mungu, naomba unifahamishe jambo fulani kupitia aya hizi yaliyofichikana katika siri. Mwenyezi Mungu anaweza kuonesha adui mmoja mmoja mpaka nyumba anaoishi, lakini mpaka upewe ijaza na shekhe wako. Hii nimesema tu, sio kwamba ndio imepita. Sawa sawa bwana. Mpaka uelezwe na nini shekhe wako, sio hivi hivi tu. Hiyo nimesema, lakini sio kwamba sio haijapita. Wale wazee wa Ujiji wanasemaga, wazee wa Ujiji wanasema haijapita, hiyo ni rai yako, haijapita. Bwana, hiyo ni rai yako. Sawa sawa mabwana. Lazima pia mwe mnayajua mambo kama haya, sio mwende kwenye shirki. Hiyo idadi utaulizwa idadi gani tena hiyo, wewe umefundishwa wapi? Wewe fanya hivyo hivyo. Kuna kitu siku hizi kinataka dalili. Wewe fanya hiyo idadi 3313, lakini kwa ruksa maalum na kwa maelekezo. Hapo bado maelekezo, tumesema tu idadi, maelekezo hakuna. Si unaona sasa? Sawa bwana. Allahu salam, Allah tuhifadhi. Alafu tu wapi sasa? Wa amarahu, na Mwenyezi Mungu akamwamrisha mtume bilihaqi bidari hijratihi, kwenda katika mji wa kuhamia kwake, anapotakiwa kuhamia. Sawa, bilihaqi kukutana, lakini maana yake kwenda bidari katika nchi hijrati hii ambayo anatakiwa ahamie, bidarin fiha, katika nchi ambayo ndani yake yanshuru lislam, utaenea Uislamu, wayakunu fiha, na itakuwa ndani yake katika mji huo, lirasulillah, kwa mtume swalla sallam, alizzatu walman'a, nguvu na ni utukufu, yani ule ushindi, izza na nguvu ya kijeshi. Wa hadha min alhikma, na hii ni katika hikma, bimakani adhimu, kwa nafasi kubwa. Fa innahu, kwani yeye sallallahu alaihi wasallam, lau intashara alislam bimaka, Uislamu ungeenea pale Maka, laqala almubghiduna, wengelisema wale wenye chuki, inna Quraisha, hakika Makuraishi aradu mulka al-arab, walitaka ufalme tu wa kuwamiliki Waarabu. Faamadu, wakakusudia ila shakhsi minhum, kwa mtu miongoni mwao ndo wakamteua Muhammadi. Sawa. Tuko pamoja bana. Wa awazu, au nimeruka ndo hapo hapo. Wa awazu ilaihi, wakamwashiria yeye kwake yeye, ayadda'iya hadhihi da'wa, ili adai madai haya kwamba ni mtume, hata takuna wasilata, ili iwe ni njia linaili maaribihimu, kwa kupata malengwa yao, sawa, haja zao. Walia maaribun ukhra wama tilka biyaminika. Kuna aya inasema hivi, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribun ukhra. Walakinnahum, lakini wao Makuraishi, kanu, walikuwa lahu, kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, aadaa aliddaa, ni maadui wakubwa washadidifu. Adhauhu shadida aladha, walimuudhi na kumkera kwa makero makubwa kabisa. Hatta ikhtara Allahu lahu, mpaka akachagua Mwenyezi Mungu kwake yeye Mtume mufaraqata biladihimu, kutengana na miji yao, walbu'da anhum, na kuwa mbali nao. Hijratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa tusikilizane katika hijra ya Mustafa. Sasa nadhani tumeshaanza kuona hapo, ndio hijra, si tuko katika hijra pia. Sasa tunasoma hijratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Fatawajjaha min saatihi, akaondoka muda huo huo, ndio tafsiri yake. Fatawajjaha min saatihi, akaondoka muda huo huo, ila swadiqihi Abi Bakar. Hapa kuna mafunzo mengi, tunaenda kidogo kidogo. Akaenda kwa Abu Bakar Siddiq. Lazima shekhe unakuwa na watu wako. Sasa bana, tuliona kule alimwambia ala rislik, maka alitaka kuona kwamba sio wewe, sio wote kama wengine. Sawa bana, wewe ni wangu. Lazima unakuwa na watu wako wa karibu. Wa a'lamahu, na akamfundisha, yani akamjulisha, anna Allaha qad adhina lahu fil hijra. Sikilizeni vizuri hapa, kuna vitu pointi tu za msingi msingi tutazichukua tuziseme, afu wenyewe huko mtaenda kukuza vichwa vyenu katika kusoma zaidi. Tayari Mwenyezi Mungu katoa idhini, sasa tuhame. Ninakuulizeni, Mtume alihama kwa kufukuzwa, alihama kwa idhini ya Mungu? Napiga mstari hapo. Sasa wale wanaosema mtume alihama kwa kufukuzwa na watu wake, tunaanza sasa hapa. Vipi? Wakati mwingine ibara zingine zinakuwa ngumu. Sawa sawa. Alihama kwa idhini ya Mungu au alihama kwa kufukuzwa na watu wake? Si lazima turekebishe ndimi hapa. Si Mungu paka alipa idhini. Sasa fanyaje? Sasa kwa sababu ilikuwa ni idhini ya Mungu ndio maana yalitokea tunayosoma hivi sasa hapa. Sikiliza. Na lengo ilikuwa ni nini? Ni kutusomesha. Unavyoiona hii safari ya hijra ya kutoka Maka kwenda haina tofauti na safari ya hijra aliyotoka mtume kutoka Maka kwenda Palestine, afu kwenda paka mafauka Sidratul Muntaha. Haina tofauti. Lengo ni mafundisho tu. Lengo ni mafundisho. Unapoiona ile safari ya Isra wal Mi'raj kama tulivyoashiria huku nyuma, lengo ni mafunzo.
Kila kilichopita pale ni mafunzo. Na hii safari ya Isra nani ya hijra hii, mwanzo wake mpaka mwisho wake ni nini? Ni mafunzo tu. Sasa sikiliza, kuna watu wanasema kwamba mtume alifukuzwa na watu wake, lakini sasa hapa anamwambia tayari tumepewa idhini. Kumbe alitoka kwa ruhusa ya Allah, sio kwa kufukuzwa na watu wake. Sawa sawa. Lakini ndio watu tunachechama, wakamfukuza watu wake, ndio tunakuwa tunachechamaa, vilemba vinadondoka, shehe anakuja na kuwekea mtu kinarudishwa, maana vilemba vikubwa vikubwa. Sawa sawa, akafukuzwa mtume Maka. Sasa hem, tuone huyu mtu akufukuzwa sasa, tumsome vizuri. Maana mashehe wanajua kuhamasisha kweli shehe. Fasaalahu Abubakar, Abubakar akamuuliza mtume, suhbata, je, tunaambatana usuhuba? Faqala naam. Thumma aradha alayhi, kisha akamdhihirishia kwamba akamletea ihda rahilataihi, mmoja katika vipandwa allataini ambavyo kanata, aya vipanda hivyo vilikuwa muaddatain lidhalika, amevitayarisha kwa jambo hilo. Sasa vizuri, fajahazahuma, takuwa hivyo, fajahazahuma ahsana aljahazi, akavitayarisha ukweli wa kuvitayarisha vizuri. Takuwa hapa aljahazi, aljahazi, sawa sawa. Wasanaati lahuma, na walitengenezewa wa wawili sufratun fi jirabi, yani chakula cha njiani kwenye mfuko, na mtoto wa Abubakar Siddiq, Asma binti Abubakar aliandaa chakula. Faqatat Asma binti Abubakar nataqaha, Asma binti Abubakar alichana nguo yake, ule mkanda wa nguo wake, nataqaha, sasa ni mkanda, nguo fulani wanazifunga kina mama. Warabatat bihi ala fami aljirad, ule mkanda wa nguo yake akawa amefunga katika tumbo la mdomo wa ile jirabu ambapo kumewekewa chakula. Hapa somo linaanza, lengo ni masomo, sawa, ili ujue kwamba hii tarehe ukisoma kuna vitu vya kuzingatia. Haya, Abubakari na nani? Wastaajara Abdullahi ibn Uraiqiti, ibn Uraiqiti itakuwa hivyo eh? Ibn Uraiqiti, wakamkodi mtu mmoja anaitwa Abdullahi, sawa, ibn Uraiqiti min Bani Dail bin Bakri, sawa. Huyu bwana wakana hadi ya mahira, alikuwa ni muongoza njia za majabalini mahiri kabisa. Wa huwa ala dini Quraish, kufari Quraish, akiweko yeye katika dini ya Makuraishi makafiri. Fa amanahu, sawa, wadafa ilaihi rahilataihima, walimwamini sawa Mtume na Abubakari wakamkabidhi yule bwana Ruqaiti, sawa, wanyama wao. Bwana, haya wewe utatangulia na wanyama wetu. Sasa hapa tunapiga kwanza mstari pap. Hivi safari nzito kama hii, makafiri wametangaziwa, sikiza vizuri, atakayemkamata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nini na vurugu zote na fijo zote tutampa hivi na hivi, sawa. Tangazo limepita, sawa. Lakini Mtume kwenye safari hii amemkodi kafiri ambaye yuko katika dini yao au Quraishi. Wewe unajifunza nini? Kwani Mtume halikuwa katika maswahaba zake hana watu wanaojua njia za mapango? Au yeye Mtume mwenyewe anahitajia kwani kuwa na mtu wa kumuongoza, na wakati yeye mwenyewe anaelekezwa, anaweza kutembea hata kwa kufumba macho na akafika anapokwenda. Sababu Mtume alikuwa anaona mbele hivi, anaona nyuma kama anavyoona mbele. Mtume Anavyoona mbele na ndio nyuma alivyokuwa anaona kama anavyoona mbele. Sasa hapa kuna vitu tunafunzwa. Kumbe ukimwamini kafiri sio wa dini yako, lakini ikiwa ni mwaminifu haujakatazwa katika Uislamu kumpa kazi na kumtumikisha. Somo linaanzia hapo. Lakini tazama, na hakuweza kwenda kupeleka siri kwa wenzake. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ukizisoma zile aya, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhul kafirina awliyaa min dunil mu'minin, sawa, unatakiwa kwanza usifanye haraka kwenda kufasiri, uende ujue hizi aya huwa kuna maeneo ndio zinakwenda. Maeneo yenyewe la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyari, sawa, an tuqsitu an tubarruhum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allah yuhibbu, innama yanhakum Allahu anil ladhina qataluukum fid din. Kanuni hizo umeelewa vizuri? Alipoaminiwa kwamba huyu ni kafiri lakini anaufaa Uislamu, Mtume alimtumia kafiri katika safari kubwa. Unajifunza vipi katika kuwatumia Wakristo makafiri ambao hawana matatizo na Uislamu? Sallallahu alaihi wasallam. Sijui mnaelewa maana ya kusoma tarehe. Sawa? Mimi sitaki nyumba yangu wakae makafiri. Inawezekana ukamweka Muislamu akawa mbaya kuliko kafiri. Sawa? Lakini sisi tutaangalia maslahi na tutapima safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini alimkodi kafiri katika dini ile, asitafute katika jamaa zake wanaomkubali, wanaompenda, kwamba wewe ndiyo sasa utuongoze njia, ikiwa kama Abubakar alikuwa hajui njia, tufaridhishie hivyo. Sasa maajabu ni haya, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamkodisha na kumpa pesa mtu ambaye ni kafiri amuongoze kwenye hijra kubwa, safari nzito kama hii ambayo anatafutwa na maadui, alafu Mtume anachukua katika hao hao maadui, anasema wewe twende. Wewe unajifunza nini? Sio kila sehemu unatakiwa uweke uadui na asiokuwa Muislamu. Sawa? Kwa sababu sisi ndio tuliooneshwa. Mtume hapa alikuwa anatufundisha wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa fakaannahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Kwamba usilipize ubaya kwa ubaya. Ukifanyiwa ubaya na maadui zako, ifanya wema. Mtume akachukua wale wale katika wale wale maadui, njoni bwana, naomba hela hii hapa. Sasa unafikiri huyu mtu atajifikiria nini? Yani angechukua jamaa zake, lakini kaamua sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana alichukue mimi. Hapo una kwanza tizama hivyo, unaweza kujaribu katika kundi la watu ambao wanakupiga vita, alafu uchukue katika hao hao. Hizi ndio katika hekima za kuishi na watu wanaokupiga vita. Wakati mwingine usitumie nguvu kubwa katika kuonesha na wewe unawachukia. Emu suhubiana nao, utapata mengi. Kwa hiyo Sheikh Muhammad ibn Salih Uthaymeen ukitizama akasema fa fi hadhihi alfiqratu faqratu dalilu ala jawazi istijari alkafir, kuna dalili ya hichi kipengele sawa. Hichi kipengele kuna dalili ya nini? Ya kujuzu kumwajiri ndani kafiri pale ambapo utapokuwa umejiaminisha na uaminifu wake. Haya. Leo Waislamu kwa Waislamu hatusalimiani. Midhali tu mmetofautiana manhaji. Au siwezi hata kumpa maji huyu.
Mtume kamwajiri kafiri. Sawa bwana, umeelewa hiyo? Sasa hizi ni pointi. Sasa tunatoka hapa tunaondoka zetu, imeeleweka lakini
Sheikh, afwan, hapa tunaona hizi aya mbili tunapata somo le walmutlaqu yuhmalu ala al-muqayyad.
Ndio.
Aya hii na hii huku nadhani iko sawa, tutaiacha hii.
Kwa kweli ni hali hiyo. Sasa tuendelee zetu mbele. Tunasema sasa, kumbe hii safari paka kwa mpango huu, kwenye safari nzito hii anaajiriwa asiokuwa Muislamu, kweli ilikuwa ni idhini ya nani? Sio mpango wa kukimbizwa na wakina nani? Sawa sawa. Kwa hiyo lazima tuwe makini pia katika kuelezea tarehe. Utulize kichwa, usiwe na haraka, usiwe na haraka, usifanye haraka. Naam Sheikh.
Imenisumbua, yaani ina marekebisho mengi.
Ndani mle. Sasa
Inatakiwa irekebishwe.
nini na nini sasa?
Yaani hii bwana, ile cleaner ile imevuta uchafu mwingi sana.
Kwa hiyo inatakiwa itolewe.
Itolewe.
Alafu
Kuna engine oil.
Sasa umepiga hesabu shilingi ngapi hivi vitu vyote?
Yaani hapa paka itoke ile garage pale.
Iende garage afu ndio muangalie.
Sema kwa leo nirekebishe tairi tu kwanza.
Sawa. Aize. Sawa, rekebisha alafu sasa tutawasiliana sasa. Utaniambia namna gani ukisharekebisha uipeleke garage muangalie namna ya kufanya. Haya. Tumefika wapi wazee wangu? Wakamkabidhi sasa rahilataihima, zile ngamia zao, kipando cha Abubakari na kipando cha nani? Wakamkabidhi nani? Yule bwana alioajiriwa, bwana kafiri yule. Sawa. Wawaadahu, na wakamwahidi ghara thauri, bwana tukutane ghara thauri baada thalatha layali, baada ya masiku mangapi? Na bado sio hivyo, na wakamwachia na wanyama. Thumma faraka Rasul sallallahu alaihi wasallam Abubakar, kisha Abubakar hapa mtume akaachana na Abubakar akaondoka zake. Wa waadahu, na akawa amemwahidi almuqabala, kukutana laila usiku, kharija Maka, nje ya Maka. Wakanat hadhihi laila, na ikawa hii usiku sasa hiya lailatul hujumi, sawa, usiku wa mashambulizi. Istidada Quraish, walikuwa wako katika matayarisho Makuraishi, litanfidhi ma aqarru alayhi, kupitisha yale waliowathibitisha katika kikao chao. Fashtamau haula babi dari, wakakusanyika. Sikilizeni vizuri hoja zingine hizo. Wakakusanyika pembeni ya mlango, wakaizunguka nyumba, sawa, wakaizunguka. Wa rasulullahi dakhiluhu, na mtume yuko ndani ya nyumba. Falamma jaa miadul khuruj, sikiliza sasa, piga mstari hapo. Ilipokuja sasa miadi ya kutoka, ule muda sasa kapewa idhni toka, sawa. Amara ibn ammihi, akampa amri mtoto wa ami yake Ali, bilmabiti, alale makanahu, sehemu yake. Wenyewe jamaa wako nje, lala sehemu hii, kaila yaqa shakku fi wujudihi, ili isitokee shaka katika uwepo wake, athnaa laili, katika nyakati zile za usiku. Hapa unachukua somo sasa. Na maana niona sasa eneo alikuwa mnataka sasa, sikiliza muda huu sasa, Mungu hapa sasa, huu muda Mungu ameniambia semaje nitoke sasa bwana, lala sasa bwana, wenyewe umepanga kuja kumuua, lala hapa, majambazi wako nje pale, si unajua wamekuja kuniua wewe si ndio mwanafunzi wa shekhe Sasa sio jamaa wako nje hapa sasa wananitafuta mimi na hichi ndio chumba najua cha kwangu Sasa bwana wewe lala hapa, wakija kuniua wakuue wewe. Wewe uko tayari kutoenda kuchukua ya shekhe?
Pamoja
Sema huyu shehe sasa hamna, sasa wewe unarueshi namna hii Puzi. Allahu samad. Raha kusoma tarehe. Furahisha. Unauona Uislamu namna gani watu waliokaa kwa mashehe zao, wanafunzi wa masahaba ilivyokuwa. Si mnaona ile hili ya Talib leo inatofautiana na vitu kama hivi ukisoma soma. Unaona kuna vitu vinarudi. Sasa sio mchezo. Haya bwana. Fa innahum kanu yuradiduna an-nadhara min shuquqi al-bab. Walikuwa muda wote wanarudisha rudisha kutazama macho yao katika ile mipenyezi ya milango ile. Shuquq zile nani zile mipasuko pasuko ya milango zile. Unajua milango ya zamani ambayo. Sawa bwana. Liya'lamu wujudahu, ili watambue uwepo wake. Basi thumma sajja aliya biburdihi, Mtume akamfunika, sajja akamfunika Mtume Saidina Ali biburdihi, burda lake lile jishuka lake. Wa kharaja ala qaumi, alafu Mtume akatoka kwa wale watu. Anawatokea watu wapo kule, anatoka zake. Mimi nakuulizeni, ni kufukuzwa au ni idhini ya Mungu? Anatoka na watu wamesimama mlangoni, si kwamba wamelala, wamekaa mlangoni, Mtume anatoka. Sasa akatoka kwa wale watu, yaqra wa huwa yaqra, wakasoma waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Majitu ya watarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Utaona muone Mtume, yakapigwa nini? Upofu. Mtume akapita zao. Huyo nimejifanya msimama tu pale. Sasa usijitietie na wewe eti ngoja nisome jana mibaidi ya misaada kwa wasinione shehe, unadundwa.
Ila Sheikh, unaweza ukajaribu.
Mambo ya Mungu yamnaga kujaribu, unakama.
Sheikh, mfano kama vile Sheikh ni mamisamiti hiyo kama walinzi getini pale.
Nenda kajaribu.
Pita masomo.
Nenda yeye. Unasema nataka kujaribu. Kwa hiyo mmeona maneno hayo. Kwa ufupi ni kwamba hali ilikuwa ni hiyo. Haya, mimi nakuulizeni, huyu mtu kafukuzwa akatoka kwa idhini ya Mungu. Sasa wale wanasema basi mtume watu wake wakamfukuza, akabidi aondoke, akakimbia kutoka Maka kwenda zake Madina. Sawa. Sio taratibu. Hapo hasa habari inapoelekezwa kwa mtume, kuwa na makini sana katika kuielezea. Alipomtoa watu wake maneno makali kabisa, mpaka watu wasiokuwa Waislamu wasema sasa mtume gani bwana anafukuzwa na watu wake tena, huyo Mungu wake alikuwa wapi? Unapoelezea tarehe, jitahidi kuwa makini katika kumhusu mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya bwana. Falqa Allahu an-nawma alayhi, Mwenyezi Mungu akapiga usingizi, akatupia usingizi, hata lam yarahu ahad, kiasi kwamba hakumuona yoyote. Wala yazal alayhi salatu wasallam saira, mtume hakuacha kuendelea kwenda, kwa maana mtume aliendelea kwenda hata takabala ma Siddiq, mpaka wakakutana pamoja na nani? Na Abubakar Siddiq. Wasara hata balagha ghari Thawr, sawa, wakaondoka wawili mpaka wakafika katika ghari Thawr. Sasa mmeshaona hichi kitu kilichotokea hapa. Sasa sawa, jambo la kwanza kaajiri ambao sio Muislamu na kamwachia na wanyama huko. Sasa mnyama wake na mnyama wa Sayyidina Abubakar. Bado nyumbani sio hali ilitokea. Sasa wakaondoka zao, alafu fakhtafaya fihi, wakaenda kujificha. Sikiliza sasa hilo somo, wakaenda kujificha kwenye pango. Walikuwa wanajificha ni wakati watu wameshasinzia huko. Kwani Mungu tu alikuwa anashindwa kwamba basi watu wote wakasinzia, watu wa Maka, mtume akaenda zake? Hapa unafundishwa huyu mtume ni kiongozi, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana khudhu hidhrakum. Ni somo tu. Sasa ni nini?
Sio kwamba eti kujificha kwamba eti kuna udhaifu sasa kwa mtume, sasa kuna kitu alikuwa sasa wewe unafundishwa wewe mwenye mtume wako. Sawa? Ikiwa mtume ana ulinzi wote, lakini ilifikia wakati anakufundisha kwamba akaingia kwenye jipango kujifi, na wewe unaweza kufikia katika mazingira unatakiwa kujifiche, usijali mimi ndo shehe. Kula kona, ingia chini ya uvungu, dharura zimefika. Sijui dharura zimefanyaje? Oh, na mimi na tasbihi ndefu kama nyororo la pikipiki, na nikifanya hivi inakuwa hivi. Kwanza jifiche, alafu utafute namna. Sasa kwanza jifiche kwanza, alafu ndio utafute nini? Namna. Kimbia kwanza mzee. Ilikuwa ni masomo kwetu sisi, sio kwamba kuna udhaifu hapa mtume na hapa japo alijificha hapa ni somo, si somo ni kwetu sisi, mfahamu hivyo. Ukisoma ile kisa cha Isra wal Mi'raj, kwa kweli huwa kinavyosomwa mpaka unaona raha. Maana ni ametoka na hapa ndo amefika, akakutana na nyama, si nyama si nini, si yani mpaka raha. Yani watu wote walishahifadhi. Lakini kwa kweli tarehe hasa inamhusu mtume itakiwa kusomwa hivyo. Sasa bana, inatakiwa watu wasome kwa mazingatio kwa kila hatua. Sasa hapa basi akajificha katika pango. Mtu ukiyaishia hatua ya maneno hapa bila kutupa mafuhumu na maelezo hapa, taonekana mtume tena anajificha. Lakini sasa wewe anajifichaje wakati katoka nyumbani kwake wazi tu na majambazi akachinjia? Sasa ni gazeti anatoka hapo itaenda kujificha kule pango. Kama ingekuwa kujificha angejificha tu mle mle ndani. Kuna mafunzo tu kwamba unafundishwa wewe. Sawa bwana. Wanasema Yasini ni kinga, lakini mbio uwe nazo mzee. Sawa sawa. Ikifikia au bisha Ramadhani.
Hiyo ilikuwa sina baba.
Kwa mtume anakufundisha kwamba sawa nimesoma Yasini lakini nimeenda kujificha. Na watu nimeacha wamesinzia huko, lakini nimeenda kujificha. Haya, tuone sasa baada ya kujificha tunapata somo gani tena? Ha?
Toshe kukimbia ni farasi.
Sehemu ya kukimbia unatakiwa ukimbie. Nabii Musa alikimbia akaenda zake kwa Shuaibu kule, si ndio hivyo bwana? Amma almushrikuna, ama washirikina, falamma alimu, pindi walipojua, bifasadi makrihimu, ya kuharibika vitimbi vyao, wa annahum, na kwamba wao, innama batu, hakika walibaki wamelala pale wamekesha, yahrusuna, wanamlinda Ali bin Abi Talib. Sema la, ujinga wa aina gani? Kumbe tumelala tunamlinda Saidina Ali, bwana ameshatuchomoka. Sawa. La Muhammad ibn Abdul Muttalib, hajat awatifuhum, zilitibuka zile hasira zao. Sawa, hisia zao zikapamba moto. Fa arsalu talaba min kulli jiha, wakatumwa watu wa kufanya kutafuta, kumtafuta mtume katika kila. Wajalu jawaiza, na wakatoa zawadi posho, liman yati Muhammada au yadulla alayhi, au ataumleta Muhammad au ataujulisha wapi yuko Muhammad. Waqad wasalu fi talabihim, tizameni sasa hapa, so wameingia kujificha, wakafika katika kumtafuta kwao, ila dhalika alghar, sawa, katika lile pango, alladhi fihi, pango ambalo ndio yuko ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, alladhi, pango ambalo fihi, ndani yake, tilbatahum, ndio lipo hitajio lao, bihaithu, kwa namna waliokuwa pale, yani pale walipokuwa wamekaa, pale walipokuwa, lau nadhara ahadahum tahta qadamaihi la nadharahuma, lau mmoja tu akitizama chini ya nyayo zao watawaona hao hapo. Lakini Mungu sasa Hakuna mtu aliyopata akili ya kutizama chini ya nini? Ya miguu yake. Hakuna, watu wote wako hivi. Huyo ndio Allah. Sasa nakwambieni. Haya sasa. Walienda kujificha kwenye pango. Sawa sawa? Mimi nakuulizeni. Ile kujificha kwenye pango inafundisha nini sasa? Hapa sasa. Kwa sababu wao jamaa wamefika paka kwenye pango, lakini Mungu alizuia macho yao kufanyeje? Kuona pale chini. Sawa sawa? Lakini mtume akajificha kwenye nini? Kwenye pango. Nikakwambia katika kule katika Isra wal Miraj, mtume kaondoka na buraku huku, fika pale akafunga buraku eti kwenye kigugu kile kigogo kijiwe ambacho walikuwa wanafungia wanyama wao. Hivi kwa buraku alikuwa anataka kukimbia. Si mafunzo tu jamani yale. Sasa na wewe tu unasema hivyo hivyo, wakati pale kuna somo ambalo linaweza kuwa ni hilo hilo, siku ya kwanza hilo hilo, siku ya pili hilo hilo, siku ya tatu hilo hilo. Kama hapa pale kaingia mtume, lakini wamefika, sikajificha, lakini wamefika hawakuweza kupata akili ya kutazama chini. Pale ilikuwa tunafundishwa vitu viwili. Tulikuwa tunafundishwa tauhid. Tulikuwa tunafundishwa nini? Tauhid. Aya, ni aje hiyo tauhid ilikuwa tunafundishwa? Naam. Badala ya kutegemea sababu, mtegemee musabbibul asbab. Sawa? Kwa sababu kujificha kule ni sababu. Sawa? Lakini muendeshaji wa sababu ni nani? Mwenye kuzifanya sababu zifanye kazi. Sawa, mtume kachukua tahadhari, alafu Mungu anakuja sasa kuifanyisha kazi ile sababu. Kwa hujakatazwa kuchukua sababu, lakini usitegemee sababu. Wakati umechukua sababu, mtegemee musabibu la asbabu, aifanye sababu ifanye kazi. Umeelewa maneno haya? Umeelewa? Ina maana mimi nakuulizeni swali. Kama mtume angetegemea pango ndio limhifadhi, alafu Mwenyezi Mungu asiwachanyue macho yao yakawa anatazama juu tu akatazama chini, angeonekana hajaonekana? Sasa ina maana sababu isingekuwa na nini? Kwa hiyo japo utachukua hifadha ya sababu, lakini mtegemee musabbibul asbab. Mwenye kuzifanya sababu zifanye nini? Zifanye kazi. Jamani, somo mmelielewa? Kwa mtume pale kwenda kujificha pap, kuna somo lingine linakuja. Wanafika paka pale kwenye mlango wa pango pale pale. Sira inatuambia lau wangelitizama mmoja wao hivi angeona hawa hapa. Lakini hawakutizama. Kuonesha pango lilikuwa lina uwezo wa kumhifadhi mtume, mwenye kuhifadhi ni nani? Lakini tulikuwa tunaambiwa chukua sababu, alafu mtegemee musabbibul asbab. Sawa? Ndio zikaja aya hapo. Sasa bana, Abubakari akaanza kuhuzunika hata abka, paka akalia dhalika Abubakar. Sawa? Akalia kwa jambo hilo Saidina Abubakar. Mtume akamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana. Ile aina zaje, in lam tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kwa pale tulikuwa tunakusudiwa, tunafundishwa ni nini? Tauhid. Japo utachukua sababu, usitegemee sababu, mtegemee musabbibul asbab. Yeye ndo anaziendesha. Sawa bwana. Haya bwana. Mola anasema fa'ama Allahu absara almushrikin. Somo ni refu hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia upofu macho ya washirikina, hata lam yahinna, paka ikafikia hakutamani yoyote, lam yahinna li ahadin minhum, paka hakuweza kutamani yoyote. Tuweza kusema lam yahin, lam yahni, tuweza kusema lam yahni au lam yahinna. Sawa, hakuwa na shauku. Maana al-inhinau ni kuinama. Ukisema lam yahni, tukisema hivyo lam yahni ni kwamba hakuweza kuinama yoyote, kusogelea ni kuangalia pale. Sawa, katika ile tobo, ile tundu walioingilia. Sawa, tukisema lam yahinna li ahadi, sawa, alhinnu kwa maana qalbi yahinnu, qalbi yahinnu ila alhab, ni mapenzi. Hakuna aliyopata shauku ya kwenda kuchungulia. Sasa sisi zote mtajua wenyewe sasa, mtafanya lam yahinna au tuseme lam yahni, hakuinama, hakutamani, sivyo?
Haya bwana, li ahadi minhum, kwa yoyote miongoni mwao, iltifata ila dhalika alghar, itakuwa imeenda vizuri sawa. Kuinama, naweza kusema kuinama au kupata shauku ya kugeuka kutazama katika ile pango, sivyo? Bal swara ada al-adai, bali alikuwa mkubwa wa maadui Umayya ibn Khalaf, yubaidu lahum, anawatenga mbali wao kabisa. Ikhtifaa, sawa sawa bwana, almatlubina fi mithli hadha alghar, sawa. Yani anawatenga mbali kabisa katika kutokuwapa matumaini wale wanaotafuta mtume katika kwamba amejificha katika pango hili, kwamba haiwezekani kuwepo hapa, sawa. Hawa wanaotafutwa hawawezi kuwa hapa, umejificha hapa jamani, fi hadha alghar, katika pango hili, sawa bwana. Sasa mi naona tuweke alama tuishie hapa, kwa sababu na safari kidogo na muda wangu umefika hapa, sawa bwana, utanikumbusha. Lakini kuna vitu tumejifunza. Somo ni refu, ingekuwa fupi tungelimaliza, lakini naona la kuna karatasi mbili hapa Sheikh. Nafuu tuishie hapa. Je, mnasemaje?